بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. Ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukusanya tena katika darasa zetu hizi za baada salati al-fajr, ambapo tunasoma kitabu hichi adhim المنتخب من أحاديث الآداب والأخلاق لنخبة من العلماء, kitabu kilichohudumiwa na kuandaliwa na jopo la maulama wa ahli sunnati wal jamaa min al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyyah. Na leo insha Allah taala tutaanza katika kiini cha maudhu, mwanzo wa kitabu kwenye mada husika. Wanasema maulama hawa, dhikru jumlatan min al-adab wal akhlaqi al-mustahabba, kutaja jumuisho litokanalo na adab na akhlaq zenye kupendezeshwa. Dhikru jumlatan min al-adab wal akhlaq al-mustahabba, kutaja jumuisho litokanalo na adab na akhlaq zenye kupendezeshwa. Al-awwal, wameanza na mlango wa kwanza. Qala al-muallifuna hafidhahumullah ta'ala, babu al-ikhlasi wa ihdari an-niyyati fi al-umuri kulliha. Na huu ni mlango wa ikhlas na kuihudhurisha nia katika mambo yote. Hadha huwa albabu alawwal, huu ni mlango wa ikhlas na kuihudhurisha nia katika mambo yote. Na imekuwa ni kawaida kwa almusannifun, watunzi wa vitabu vya ilmu katika fani zote takriban, utawaona wanazifungua tungo zao kwa kuutaja mlango huu. Vitabu vingi, sawaun kutubu alhadith wa kutubu alfiqh wa kutubu alaqaid wa kutubu siyar wa tarikh na vinginevyo katika vitabu vya ilmu. Imekuwa ni ada kuifungua vitabu vyao na mlango huu, mlango wa ikhlas. Kadhalika wanataja chini yake hadithi hii iliyotajwa hapa, hadithi Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hii yaonyesha kwamba nyoyo zinazingatiwa sana katika amali, kusihi kwake au kutokusihi yategemea umekusudia nini katika moyo wako. Al-a'malu fil Islam manutatun bilqulub sihhatan wa fasada. Wanasema ulama, Matendo katika Uislamu yametundikwa na nyoyo, kusihi kwake matendo hayo au kufisidika. Ikiwa matendo patakusudiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyoyo za watendaji, basi hiyo ni sababu ya kukubaliwa hayo matendo. Lakini ikiwa a'mal za dini atakusudiwa mwingine asiyekuwa Allah, basi hiyo ni sababu kubwa ya kufisidika na kukataliwa matendo hayo. Lakini sio hayo tu, nia na makusudio ndiyo kipambanuzi cha ibada moja na ibada nyingine, bali nia na makusudio ndiyo kipambanuzi cha madaraja ya hizo ibada, kwamba hapa ninafanya faradhi na hapa ninafanya sunna. Wakati mwingine ibada zinafanana dhahiri yake, mfano kama sala, matendo yake yanafanana, lakini ni kitu gani ambacho kitatofautisha kwamba hii ni sala ya faradhi na swali sasa hizi ni rakaa mbili za faradhi na hizi ni rakaa mbili za sunna? Ma hiya alfariqa? An-niyya. Kadhalika hizo ibada zenyewe, ukiangalia salatu dhuhur wal asr zinafanana, lakini kitu gani ambacho kinatenganisha kwamba hapa ni dhuhuri na hapa ni asr? Madha? An-niyya. Kwa hivyo hili ni jambo lenye nafasi kubwa. Ikatajwa hadithi hii ya kwanza, wanasema muallifun, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam innamal a'malu binniyah. Na katika baadhi ya riwayati imekuja binniyat, wa innama limri'in ma nawa. Na katika baadhi ya riwayat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ikhtilafun fi al-alfaz. Wa innama limri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أخرجه البخاري، akataja rakamu hapo, wa Muslimun wal lafdhu lah, na tamko hili ni tamko la Muslim rahimahullahu ta'ala. Hadithi inasema kutokea kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Hafs al-Khalifatu athani baada an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khalifa wa pili huyu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar alimfuatia Abu Bakar katika utawala, ni katika masahaba bora katika huu Uislamu baada Abi Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, wa huwa al-khalifatu athani al-adil radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo huzingatiwa kwa nia zake. Kwa riwaya ile binniyat, innamal a'malu binniyah, hakika si vinginevyo matendo huzingatiwa kwa nia, ay sihhatan wa fasada, kule kusihi kwake au kufisidika, zingatio kubwa ni nia. Wa innama limri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo atalipwa kila mtu kile ambacho amekinuia. Ay sayujza kullu mri'in ma nawa. Wa innama limri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo atalipwa kila mtu lile ambalo amenuia.
Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake ni kumwendea Allah na mtume wake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake ni kumwendea Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, na kuhama kwake ni kumwendea Allah na mtume wake, atapewa malipo kama ilivyo nia yake. Maadamu anahama kutokea kwenye mji wake na kwenda kwenye mji mwingine kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi hivyo hivyo ndivyo atakavyokuwa malipo yake. Atahesabiwa amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Bimaana lahu ajrul hijra, atastahiki yeye ujira wa hijra, liannahu hajara lillahi wa rasulihi, kwa sababu yeye amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Na haya ni malengo mazuri ya kuhama. Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye kumekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, aipate dunia hiyo, au imraatin, au ni kwa ajili ya mwanamke, yatazawajuha, amuoe mwanamke huyo, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, na kuhama kwake ni kwa hilo ambalo amehama kuliendea. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, na kuhama kwake ni kuelekea hilo ambalo amehama kuliendea. Bimaana ataambulia mambo hayo hayo ya kilimwengu. Kama ni hiyo dunia, basi atahesabika ni mtu wa hiyo dunia. Kama ni kwa ajili ya kuoa, atahesabika amekwenda kuoa tu. Bimaana hatopata ujira kama yule aliyehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hadithi hii ni hadithi adhim na inahusu takriban kila mlango miongoni mwa milango ya dini. Bali wanasema ulama kama alivyonukuliwa al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kwamba hadithi hii ni miongoni mwa zile ahadithi ambazo zinaibeba dini. Kuna ulama wanasema hadithi hii ni nusu ya dini, shatru dini. Wengine wanasema hadithi hii ni thuluth, ni moja katika hadithi tatu zilizobeba mafundisho ya Uislamu yote. Ni hadithi ina nafasi kubwa sana mbele ya maulama wa Kiislamu, na kwa kweli hadithi hii maulama wameonyesha uhodari wao kwenye kuihudumia katika waliosherehesha kwa shuruhu mbalimbali min almanzumat walmanthurat, ni mamoja sharhi zilizokaa katika mtindo wa mashairi au shuruhu ambazo ni za maandishi ya kawaida. Kadhalika khidma katika kutaja riwayati zake katika mlango wa takhrij na kuonyesha faida za kila riwaya juu ya riwaya nyingine, wa hakadha. Kadhalika wanataja ulama kwamba hadithi hii ina sababu alwurud, ina sababu ya kutajwa, na hayo kaeleza pia fadilatu Sheikh Alwazir Saleh Ibn Abdul Aziz Ali Sheikh katika sharhi yake ya Al-Arba'in An-Nawawiyya na wengineo katika wanawachuoni kwamba ina sababu ya kutajwa. Wanasema miongoni mwa sababu za kutajwa hadithi hii ni yule bwana akiitwa Muhajiru Ummi Qais, aliyehama kwa ajili ya mwanamke Ummu Qais. Yuko bwana alihama kutokea Makka, inatajwa, kwenda Madina kwa ajili ya mwanamke aliyempenda kutokea Makka akiitwa Ummu Qais.
Mwanamke huyu baada ya kusilimu ni mtu wa Makka, akahamia zake Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule bwana aliyekuwa akipenda naye akatoka Makka akaenda zake Madina, akatambulika kwa jambo hilo kwamba huyu bwana amemfuata Ummu Qais, kipenzi chake, alikuwa anataka kumuoa. Kwa hivyo ikawa anaitwa Muhajiru Ummi Qais. Wengine katika wanawachuoni wanaona kwamba hadithi hii haijafungwa na tukio hilo, bali ni hadithun am, ni mafundisho ya ujumla ameyatoa Mtume alayhi salam ya mambo ya ikhlas wan nawaya. Sawa sawa. Qala almuallifun, wanasema hawa watunzi hapa, Sharhul Gharib, kusherehesha misamiati migeni iliyokuja katika hadithi hii. Na jambo hili ni katika mambo bora kwenye kitabu hiki, ile misamiati mizito mizito iliyokuja katika hadithi maulama hawa wanaisherehesha. Kwa ni kitabu kizuri kwa talibul ilm, hasa hasa mwenye kuanza kusoma sasa. Sharhul Gharib, kusherehesha misamiati migeni ambayo imekuja kwenye hadithi. Neno la kwanza an-niyya, anasema lughatan al-qasdu. Kilugha an-niyya ina maana al-qasdu, kusudio, ndio maana ya an-niyya katika maana ya lugha ya Kiarabu. Wa shar'an, na hii an-niyya kisheria, wanasema ulama hapa, qasdu al-fi'li ibtighaa wajhi llahi wa imtithalan li amrihi, ni kulikusudia tendo kwa ajili ya kutafuta uso wa Allah na kwa ajili ya kutekeleza amri yake Allah, wa imtithalan li amrihi, na kwa ajili ya kumithilika na amri yake, kwa maana kutekeleza. Hiyo ndio maana ya an-niyya lughatan wa shar'a. Qawluhu hijratuhu, neno hili limekuja kwenye hadithi, faman kanat hijratuhu, alhijratu fi lugha, neno alhijratu katika lugha ya Kiarabu ni nini? Wanasema min alhajr, wa huwa alqat'u ضد alwasl. Neno alhijra latokana na neno alhajru. Nini alhajru? Wa huwa alqat'u, nako ni kukata, ضد alwasl, kinyume cha kuunganisha kilugha. Wayuqalu, na panasemwa pia katika maana ya lugha, alhijratu at-tarku. Alhijra kwa maana ya kuacha. Hizi zote mbili ni maana za kilugha. Alhijra kutafsiriwa kilugha kwa maana ya alqat'u, kukata, kinyume na kuunganisha. Kadhalika alhijra bimaana ish? At-tarku, kuacha. Zote mbili hizo ni maana za kilugha. Lakini pia wanasema wa fi shar'i, na katika sheria. Sasa tunaposema alhijra, kafanya hijra yule, wajibu kufanya hijra bwana, nini maana yake kisheria? Wanasema mufaraqatu dari al-kufri ila dari al-islami khawfa al-fitnati wa talaba iqamati ad-din. Na katika sheria hijra maana yake ni mufaraqatu dari al-kufr, ni kuiacha nyumba ya ukafiri au mji wa ukafiri. Mufaraqatu dari al-kufri ni kuacha mji wa ukafiri, ila dari al-islam, na kuelekea katika mji wa Kiislamu. Khawfa alfitnati, kwa ajili ya kuhofia fitna, wa talaba iqamati din, na kwa ajili ya kutafuta kusimamisha dini. Hiyo ndio maana ya alhijra Katika sheria ni mtu kuhama, kuuacha mji ambao hawezi kusimamisha dini yake, kuna fitna kubwa katika dini yake, kama ilivyo hali katika miji mingi ya kufru. Sasa anatoka katika mji kama huo na kukimbilia katika mji wa Kiislamu kwa ajili ya kujiepusha na fitna ambayo inaweza ikampotezea dini yake, na kwa ajili ya kuweza kumakinika kusimamisha Uislamu wake. Hiyo ndio maana ya alhijra. Mashaka wanasema wa huwa almaana almuradu fi hadha alhadith, maana hii iliyotajwa hapa ya kisheria ndiyo muradi wa hadithi hii. Wa huwa almaana, nayo ndiyo maana almuradu fi hadha alhadith, iliyokusudiwa katika hadithi hii, ndiyo hijra iliyotajwa hapa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Hijra hapo nini? Ni kuuacha mji wa kufuru na kuelekea mji wa Kiislamu kwa ajili ya kuhofia fitna au kwa ajili ya kusimamisha dini. Na kama inavyoelezwa kwamba hijra ni ibada endelevu ila an taquma saa, mpaka kiyama kisimame. Bali kuna wakati hijra inakuwa inahitajika zaidi kuliko wakati mwingine, inategemea vipindi vya uadui au usalama wa dini. Lakini hijra ni ibada endelevu. Lakini pia katika maana zake hapa kisheria, wa min maaniha aidan, na miongoni mwa maana zake hiyo hijra vile vile, ukiacha hii ya kwanza, wa min maaniha aidan, na miongoni mwa maana zake vile vile, tarku ma naha Allahu anhu, ni kuyawacha yale ambayo ameyakataza Allah kuhusiana nayo. Hiyo ina maana ya alhijra vile vile, ni kuyawacha maasi. Mtu anaweza akahama kwenye maasi. Nini maana ya kuhama kwenye maasi? Tarkuha ila taa, ni kuyawacha hayo maasi na kuelekea katika taa. Hii ni maana pia ya kisheria, tarku ma naha Allahu anhu. Neno jingine ambalo limekuja kwenye hadithi hapa, yusibuha, pale Mtume aliposema waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, maana yake yuriduha, yusibuha ay yuriduha au yuhasiluha, anaitaka hiyo dunia, au yuhasiluha, au anaipata dunia hiyo. Hiyo ni maana ya yusibuha. Qala almuallifuna hafidhahum Allah ta'ala min fawaid alhadith. Kipengele kingine ni kutaja faida zilizokuja kwenye hadithi hii. Wanasema maulama hawa hafidhahum Allah ta'ala, min fawaid alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii. Faida ya kwanza, alawwal, al-ikhlasu lillahi ta'ala fi al-amali shartun min shuruti qabulihi. Al-ikhlasu lillahi ta'ala, kutakasa kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ametukuka, fil amali, katika amal, bimaana kufanya ikhlas katika amal, shartun, jambo hilo ni sharti, min shuruti qabulihi, miongoni mwa masharti ya kukubalika amali hiyo. Ili amali ikubalike mbele ya Allah na wewe ustahiki kuupata ujira wake, miongoni mwa masharti yake ni al-ikhlas. Sharti la pili ni baada al-ikhlas al-mutabaa, ni kufuata katika amali hiyo kama alivyoifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au alivyoifundisha. Thaniyan, faida ya pili, a'malul mukallafin La budda laha min niyatin, matendo ya waliokalifiwa na sheria, yani sisi na ndugu zetu majini, almukallafun, a'malul mukallafin, matendo ya waliokalifishwa na sheria, la budda laha min niyya, hakuna budi kwa matendo hayo kuwa na nia. La budda laha min niyya, hakuna budi kwa matendo hayo kuwa na nia. Lazima nia iwepo katika a'mal zetu. Wanasema ulama, fala amala muthabu alayhi illa biniyatin, fala amala muthabu alayhi illa biniyatin, na hakuna amali yoyote yenye kulipwa juu yake isipokuwa ni kwa nia. Kama hakuna nia hakuna malipo, na nia inapokuwa nzuri basi malipo yake yanakuwa mazuri, na nia inapokuwa mbaya basi mfahamu kwamba malipo yake pia ni mabaya. Thalithan, faida ya tatu, wujubu ikhlasi niyya lillahi wahdahu fi jamii al-af'ali wal aqwali, wajibu wa kuitakasa nia kwa ajili ya Allah hali ya kuwa yuko peke yake, fi jamii al-af'ali wal aqwali, katika matendo yote na maneno yote. Na haya ni mambo ya kuzingatia sana kwa sisi Waislamu tunapofanya mambo ya dini au tunapotamka matamko ya kidini, ikawa tunafanya ibadat alqawliya walfi'liya, ikawa tunafanya sisi ibada za kiqaul, za kimaneno, ka qiraati alquran, kama vile kusoma Quran, wadhikri, kufanya adhkari, wadua, kuomba dua, wal amri bil ma'ruf, kuamrisha mema, wanahi anil munkar, kataza mabaya na nyinginezo katika ibada za kimaneno, au tunapokuwa tunafanya ibada za kimatendo, kasala, kama kuswali, walhajj, kufanya hajj, waljihadi fi sabilillah, na kupigana jihadi katika njia ya Allah. Tunapokuwa tunafanya matendo haya lazima tuzingatie ikhlas, tumfanyie Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tunaweza kulipwa ujira stahiki kwenye amali kama hizi, bali tunabarikiwa katika amali hizo. Rabi'an, faida ya nne, la yajuzu al-iqdamu ala al-amali qabla ma'rifati hukmihi. Naam, la yajuzu al-iqdamu ala al-amal, na haijuzu kusonga mbele juu ya amali, kwa maana kuiendea, ndio maana yake. La yajuzu al-iqdamu ala al-amal, haijuzu kuiendea amali kabla ma'rifati hukmihi, kabla ya kuijua hukumu yake, kabla ya kujua hukumu ya amali yako, kwamba hadha al-amal hal huwa fardhun am huwa sunna, am mubah au ni makruh au ni muharram, kabla ya kuiendea amali yoyote, lazima ujue nini? Ujue hukumu yake. Limadha? Lianna sihhata al-amali inma takunu bin-niyya. Kuna jambo nataka alijenge hapo, nataka kulijenga maulama hawa. Wanasema kwa sababu kusihi kwa amal inma takunu bin-niyya, hakika si vinginevyo kunakuwa ni kwa nia, uko kusihi amal, si ndio? Lianna sihhata al-amal, kwa sababu hakika kusihi amal inma takunu bin-niyya, hakika si vinginevyo kunakuwa kwa kusihi amal ni kwa sababu ya nia. Ikiwa ni hivyo, wala tasihhu niyatu fi'li shay'i illa ba'da ma'rifati hukmihi, si ndio? Naam. Wala tasihu niyatu fi'li shay'i, na wala haisihi nia ya kufanya kitu illa ba'da ma'rifati hukmihi, isipokuwa baada ya kujua hukumu ya hicho kitu, si ndio? Unataka kuswali wewe, unataka uweke nia ya swala. Sasa nia yako itasihi vipi kabla hujajua unaswali swala gani? Swala ya sunna au ya faradhi? Utaanzaje ibada hiyo na kuifungia nia wakati hujajua hukumu ya ibada hiyo? Itawezekana vipi? Sasa unapojua hukumu ya ibada kwamba mimi nataka kuswali salata dhuha, si ndio? Swala ya dhuha mathalan, ma hukmu salati dhuha? Cha kwanza, nini hukumu ya swala ya dhuha? Sunna. Ulijue hilo kwamba salatu dhuha sunna. Sasa uijenge nia yako ya kuswali dhuha juu ya kujua hukumu yake, lakini huwezi kuifanya amal ya ibada kabla hujajua hukumu yake. Hiyo nia utaiweka vipi? Utazichanganya ibada. Kinachotofautisha ibada zetu ni nia, si ndio? Mtu anaweza akanawa viungo vya udhu vyote alafu ikawa hajatawadha, akaambiwa kanawa. Kwa nini? Kwa sababu ya nia tu. Ulikuwa unakusudia kwenye kunawa kwako raf'ul hadath, kuondosha hadath. Ikiwa hajakusudia hilo, alikuwa ananawa tu, ima litabarrud, kwa ajili ya kupata baridi, nasikia sikia joto, lakini kaosha maungo yote yale ya udhu yamepata maji. Au alikuwa ananawa kwa ajili ya kuondoa uchafu. Lakini unawaji ambao utaondoa hadath kwa kuosha viungo vile vile, sharti lake ni nini? An-niyya. Kuna faida kubwa katika hilo. Haya, hadithi nyingine ya pili tutakayoisoma hapa katika mlango huu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akhrajahu Muslim. Akhrajahu Muslim rahimahullahu ta'ala kwa arqamu zilizotajwa. Hadithi ya pili ni kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatizami katika sura zenu, kwamba mna rangi gani, ni weupe nyinyi au weusi, mna sura ngumu au sura laini, ni handsome wewe au ni mtu wa kawaida tu. Hiyo sio shani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa vyote ni viumbe wake, vyote hivyo ameviumba yeye. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatizami katika sura zenu, wa amwalikum, na katika mali zenu. Matajiri sana nyinyi, basi kwa utajiri wenu labda mtapata ukaribu kwake, au wajasiriamali mahodari, kwa sababu ya uhodari wako wa ujasiriamali utakuwa mtu wa karibu kwa Allah. La, na wala hatazami katika mali zenu, walakin, lakini Mtume anasema yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anatizama katika nyoyo zenu na matendo yenu. Walakin, lakini istidrak, yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anatizama katika nyoyo zenu na matendo yenu. Sharhul Gharib, kusherehesha msamiati mgeni uliokuja kwenye hadithi.
Akautaja suwarikum, imekuja hapo suwarikum, ay ashkalikum wa hayatikum adh-dhahira, ndio maana yake ni zile shakli zenu na maumbo yenu ya dhahir, ndio maana ya suwar. Ay ashkalikum, shakli zenu, wa hayatikum adh-dhahira, na maumbo yenu ya dhahir. Allah hatizami hayo, ndio maana ya suwar. Kwa maana tafsiri yake, usifikiri sura hapo ni uso peke yake, picha ya uso, la, maumbile kwa ujumla wake na shakli zenu. Allah hatizami mambo hayo, warefu nyinyi au wafupi, wanene au wembamba, weupe, weusi. Allah hatizami mambo hayo, bali anachokitizama kwa waja wake ni nyoyo zina uchamungu kiasi gani kwake subhanahu wa ta'ala. Anachokitizama Allah subhanahu wa ta'ala ni a'mal. Je, ni mazuri? Hizo amali ni nzuri, zinampendeza yeye subhanahu wa ta'ala? Ikiwa moyo wako umetakasika kwa Allah, umejaa ikhlas wa taqwa, kadhalika una a'mal as-saliha alhasana, una matendo mema yaliyo mazuri, basi wewe ni mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama muonekano wako sio mzuri katika ulimwengu. Watu wa kilimwengu wakikutazama hawapendezwi na wewe, na wengine wanakuona kwamba huyu bwana angekuwa kugombania kushindana mashindano ya sura mbaya angeshinda huyu. Sura ngumu kweli yule bwana. Watu wanaambiana huko, lao angeingia kwenye kinyang'anyiro cha sura ngumu angechukua tuzo huyu. Hata kama wanakukejeli, ukienda kuposa mabinti kuangalia waondoka wanalia, yule baba hapana. Mabinti wanalia, kila nyumba unanyimwa mke. Hata kama watu wa kilimwengu watakupuuza, lakini maadamu wewe umetakasika moyo wako na wewe una amali njema, wewe ni mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wanadamu kwa udhaifu wao wasiwe na vipimo sahihi vya mambo kwenye kujua wema na ubaya, wakawa na vipimo hivyo vya dhahir. Mambo hayako hivyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala al-Khaliq. Na pana watu kwa sababu ya ubaya wa matendo yao, matendo yao mabaya kabisa, na kwa sababu ya nia zao mbaya, nia zimekosa ikhlas, nyoyo zimejaa ushirikina na ardhia, wanakuwa ni watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waovu kabisa, hata kama ni watu wenye kuonekana na sura nzuri na maumbile mazuri katika ulimwengu, ikawa watu wanawasifia na kila mmoja anatamani kupiga naye picha. Hamjaona watu wao? Mwanaume wa mfano, tolewa mtu pale amekata na six pack nini, si unaona bwana, handsome, akipita watu njoo tupige picha bwana, kwenye hafla anawekwa mbele mbele kwa sababu ya pua yake. Inawezekana nyinyi mkampromote mtu huyo, mkaona mtu wa maana sana, lakini akawa hana maana yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ikiwa ni hivyo, hizi sura zetu na hali zetu za vipato zina maana gani kwa Allah zikikosa ikhlasi na uchamungu? Hazina maana yote. Sawa sawa, Haya, min fawaidi alhadith, miongoni mwa faida za hadithi, inna qabula al-a'mali wal-ithabata 'alayha marhunun bisalamati alqalbi wa salahi al-amal. Wanasema ulama hawa, inna qabula al-a'mali, hakika kukubalika matendo, wal-ithabata 'alayha, na kulipa thawabu juu yake, wal-ithabata 'alayha, na kulipa thawabu juu yake, marhunun, ni lenye kuwekwa rehani jambo hilo, bisalamati alqalbi, kwa kusalimika moyo, wa salahi alamal, na kusilihi nini na kusilihi matendo. Naam. Thania, faida nyingine, wujubu al-i'tinai bilqalb wa tathiruhu min kulli wasfin yamqutuhu Allahu azza wa jalla kashirki warriya. Faida adhima. Faida nyingine ya pili wanasema ulama wetu hawa hafidhahumullah, wujubu al-i'tinai bilqalb, wajibu wa kuutilia umuhimu moyo, kuupatiliza moyo na kuujali. Wujubu al-i'tinai bilqalb, wajibu wa kuutilia umuhimu na kuujali moyo. Wa tathiruhu, na kuutaharisha huo moyo, min kulli wasfin, kutokamana na kila wasifu, yamqutuhu Allahu azza wa jalla, anauchukia wasifu huo Allah azza wa jalla. Ujenge moyo wako, utaharishe moyo wako kutokamana na kila wasifu ambao Allah anauchukia, basi wasifu huo usiwepo katika moyo wako. Miongoni mwa hizo wasifu zenye kuchukiwa, kashirki, kama vile shirki wa riya na kujionyesha. Jitahidi mambo haya yasipatikane katika moyo wako, utaharishe moyo wako na mambo haya, na hasa hasa mnapofanya mambo ya kidini, ondoeni shirki, ondoeni kujionyesha na kupenda kusikika katika mambo ya kiibada na katika mambo ya dini. Ama katika mambo ya kilimwengu, wakati mwingine katika mambo ya kilimwengu, mambo ya biashara, mambo ya kuuza na kununua, wakati mwingine kutaka kuonekana ndiyo mbinu ya kibiashara, kufanya matangazo, kupromoti bidhaa yako, kuizungumzia ubora wake na kuisifia. Usije ukasema wacha ria bwana, eti unamkataza mfanyabiashara kufanya promotion. Wacha ria shekhe, tofautisha mambo. Tuzungumza kwenye dini, kwenye biashara huko ndo mahala pake huko, watu wajitangaze huko, lakini tu wasifikie kusema uongo na kufanya ghishi au kuwadhulumu na kuwadhuru wengine. Jitanue unavyotaka katika jambo lako bila kuwadhuru wengine au kuwadhulumu wengine. Faida nyingine hapa, maulama wanasema hadha alhadithu fihi bayanun liqawlihi ta'ala, hadithi hii fihi bayanun, kuna ndani yake ubainifu liqaulihi ta'ala, wa kauli yake ta'ala. Yani hadithi hii imeibainisha aya na imeifafanua aya kwenye Qur'an, nayo ni aya katika suratul Hujurat aya ya 13. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema sehemu ya aya, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu wenu, ni yule mcha Mungu zaidi katika nyinyi. Hadithi hii ya Abi Huraira inafafanua aya hii kwamba ubora na utukufu ni kwa nini? Ni kwa ucha Mungu. Ubora na utukufu ni kwa amali na sio kwa nasaba tulizokuwa nazo, koo, maumbile yetu, rangi zetu. Hayo ni mambo tu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kawaumbia waja wake, wala hao waja wenyewe hawakuomba. Kuna mtu aliandika maombi atoke mweupe kwenye kuzaliwa? Yupo? Au atoke mweusi au awe kadha awe kadha. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kuwatia sura na maumbile katika mafuko ya uzazi kwa namna anayotaka. Allah ndio mwenye kutia sura tukiwa katika mafuko ya uzazi kwa mama zetu, hakuna mwenye kuchagua. Sasa usidharau watu kwa shakli zao, na wala usiwaheshimu watu kwa shakli zao, mionekano. Kuwa na uadilifu katika mambo, wathamini watu kwa dini zao na amali zao.
Hadha huwa alkhair. Basi tumeuanza mlango wa kwanza, walillahi alhamd, na tumeumaliza. Naktafi bihadha alqadri insha Allah taala. Wallahu taala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.